Tukiongea uliniambia kwamba uliweza kupokea email ya kwamba your visa has been approved, na ukaniambia ya kwamba umeambiwa you surrender ama upeleke the passport yenyewe. Naomba kushika, upeleke passport yenyewe in less than the next 30 days. Kwa hivyo ni vizuri ufanye jinsi ulivyoambiwa. Kwa hivyo jambo la kwanza, nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa hili swala la usafiri alikuanza, lilianza tu pale kidogo, ukiniambia ya kwamba unataka kusafiri, ukiniambia ya kwamba umefanya application hapa na pale, lakini hazijai kuwa rahisi, but for the last few days ama few weeks ambazo nimekuwa pamoja nawe, naweza sema hakika Mwenyezi Mungu amekusaidia, na haswa hiyo approval email kama ushapata, ninakuhakikishia ya kwamba kama ni jinsi tu vile ulivyonitumia, ninakuhakikishia ya kwamba kila kitu kitakuwa sawa. Na jambo la kukuitisha hii passport, unaweza shindwa kwa nini Agnes aliniitisha passport. Jambo la kukuitisha hii passport ni kwamba kuwa approved si shida. Hata pia ukienda pale embassy for the stamping huwa inaweza leta complication, lakini kwa kuwa nina hakika ya kwamba Mwenyezi Mungu atatusaidia na kila kitu itakuwa sawa. Nikijaribu kuangalia pale nyuma, naona umejaribu kuapply visa ama kutaka kwenda kusafiri hata kwa muda kidogo. Ulianza kwenda kutaka kusafiri mwaka gani?
Ilikuwa kitambo sana, ilikuwa back in 2022.
Ndio.
Ndo nilianza kukuwa na hiyo tamaa ya kwenda kutafuta kazi huko majuu. Sa the process nikaanza ku process hii passport na haijakuwa rahisi.
It's okay. Yes.
Kumekuwa na issue. Mara ya kwanza nilijaribu Gulf country huko Lebanon, ikakataa. Ya pili
Kutafuta nao visa kazi. Lebanon ulikuwa umeapply kazi ama ulikuwa una apply asa ni kazi ya nyumba wanaziitangwa nini hizi makazi za nyumba, house helpers, ulikuwa umeapply na ni nini? Kwa kuwa najua Gulf countries watu wengi wanapata nafasi ya kwenda Gulf countries kwa kuwa hakuna zile restrictions mingi kama the Europe countries, kama the places like America, Canada, place kama hizo. Yepi yaliyojiri na hao ndio haswa naona walikuwa, kwa sababu naona hii passport yako imekaa sana na wale watu, yaweza kuwa ni hao walikuwa wamekaa na hii passport.
Hiyo passport yangu mara ya kwanza vile nilienda ku apply ya Lebanon nilipata
Pause kidogo.
So mara ya kwanza venye nilienda ku apply visa ya kwenda Lebanon ni saa mi nilikuwa najishughulikia peke yangu. Zile pesa nilikuwa natafuta pia zilikuwa ya kunisaidia on the process. Ya kwanza nilijaribu kushughulikia kwenda Lebanon. Shida ilifanyika Lebanon sikufaulu, ilikuwa juu ya nilipatana na agents wengine wenye walikuwa wananizungusha. Kila nilikipeleka hiyo document wananiambia wanataka pesa, wanataka pesa. Sasa ikafika the last minute ninasema nataka ku give up na hii story ya kwenda Lebanon. Kuna agent akanipigia simu akaniambia nikuje kwa ofisi na niende na visa yenyewe sasa kwenda the passport sasa ya kwenda nayo.
The passport yenyewe, ndio.
Nikawapelekea, wakakaa nayo, nikawapelekea, wakaniambia niache watashughulikia, alafu watanipigia simu. Nikaenda nikaiacha huko kwa hao agents, wakaniambia within 2 weeks watanipigia, itakuwa ready, nianze kukuwa prepared. Nikapeleka huko, ikakaa huko. Saa mi nilikuwa nangoja nipigie simu juu hiyo ndo instructions nilipewa. Na sasa mimi sijui process yoyote juu nilikuwa natumia agents, at least wanaweza kanisaidia. Nikaona they are the only help wanaweza kanisaidia, nikapata hiyo kazi nilikuwa nataka kufa.
Kwa hivyo ulilipa ile pesa na that is the right word, ikatokomea pale.
Kufanya.
Teketeza nimepata hasara sana.
Naelewa.
Niingia hapa hapa, nizunguka hapa na pale Watasaidika, nikapo kangu niliuza.
Uone kama watoto watasaidika.
Mtoto aende ng'ambo, imeshindikana.
Ndio.
Sasa nataka unisaidie.
Nisaidie mtoto aenda ng'ambo nisaidike.
Haina shida, haina shida, nimekuambia ya kwamba kila kitu na itakuwa sawa, kila kitu na itakuwa sawa na hakuna chochote ambacho tutachokidhaminia. Naona bado pia umejaribu kuapply upande wa Canada na ikakosekana. Naona shida ilikuwa umeambiwa ya kwamba bank statement ambayo uliopeana na vitu zingine pale ambazo hazikuwa legitimate, bado ukafanya reapplication, bado hukufaulu. Hata hakika ni kwamba hata hii ya Australia ambapo dada ndugu yako ama your brother ni yeye amekushikilia sana, kwa kuwa pia ulikuwa umeapply pale mwanzo na ukanyimwa, kama jinsi ulivyokuwa umeniambia pale nyuma, ukanyimwa bado, lakini zaidi ya yote nikakusisitiza ya kwamba kila kitu itakuwa sawa and at the end of the day ya kwamba tumeweza kuona kama ushapata, nimekwambia kama umepata hiyo email ya kwamba unapaswa kusurrender the passport to the embassy, nina hakika kila kitu itakuwa sawa and everything about your processing, kila kitu itakuwa sawa. Na jambo ambalo nashukuru ni kwamba ndugu yako akiwa pale ule upande itakuwa rahisi, kwa kuwa si eti ya kwamba unaenda nchi ambaye haujui mtu, utakuwa na mtu wa karibu pale, na wakati utapoenda pale, kwa kuwa kuna mengi ambayo nataka kusema hivi, kwa kuwa kuna watu wengi ambao wanahangaika haswa sana sana upande wa hizi kutafuta makazi nchi za nje. Huwa naambia watu ya kwamba shukuru Mwenyezi Mungu kama umepata ile nafasi. Nafasi zingine hazikuangi tu rahisi rahisi. Na pia shukuru Mungu ni umeenda kuangukia mikono ya nani? Kwa kuwa sio pia watu wengi ambao wanadhaminia unachokifanya pale. Wengine wanataka tu ufanye hivi, ufanye hivi, at the end of the day ile pesa yako itokomee ama ishie pale. Wengine atakwambia nitakupeleka ukafanye hili kazi, wakati utapofika pale uende ukafanye kazi tofauti kuhusiana na yale uliokuwa unafanya. Kwa hivyo Emily, nataka nikwambie ya kwamba nashukuru Mwenyezi Mungu. Kwa nini? Kwa sababu ya kwamba umeweza kusucceed kwa the few days and the approval was so quick that hata mimi wakati ulipo ni upatie huo ujumbe niliweza kusema hakika Mwenyezi Mungu ameona hii familia na zaidi ya yote ataendelea kuiona hii familia. Hivyo basi najaribu kusema nini, Emily, ya kwamba kila kitu itakuwa sawa wakati utapoenda pale nje, kila kitu itakuwa sawa. Na jambo la muhimu ama jambo la ziada ambalo ninalo ni kwamba ukienda pale kuna mtu ambaye unayemjua, na si eti ni mtu wa mbali, ni mtu ambaye ni ndugu yako, ni your brother. Kwa hivyo connectivity yako na pale kazi itakuwa rahisi, kwa sababu amekaa pale kwa zaidi ya mwaka na unanipata. Kwa hivyo akienda pale utakuwa na ule uzoefu na kila kitu it will work out. Hivyo Bwana Paul, nataka nikuhakikishie ya kwamba msichana wako hii ni nchi ingine ambayo pia imefunguka yake. Kama ilifunguka ya imefunguka.
Asante sana.
Hakika naona ni kwamba ni yeye alianza kutafuta kwenda huko nje mbele kushinda yule kijana, lakini njia za yule kijana zikafunguka mapema, zake zikaachwa. Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu, kwa nini zake sasa hizi zimefunguka and everything will work out, kila kitu itakuwa into order na chochote anachodhaminia, nataka nikuhakikishia kwamba Mwenyezi Mungu atatusaidia everything which she is anticipating for, chochote ambacho anadhaminia kwamba atakipata, nataka nikuhakikishia kwamba kila kitu itakam into alignment.
Nashukuru sana. Sana. rahisi. Sana.
Hivyo Emily, nataka nikuambie ya kwamba wakati utapeleka ile passport everything itakuwa processed vizuri, na pia wakati utaenda, ninajua tutakuwa in coordination ya everything will and for everything, and I'm very sure that everything will work out na kila kitu itaenda kuwa vizuri, ni sawa sawa, and I'm very hundred sure that you will have every progress and every perception that everything has come to true. Jambo nitakwambia, usije ukatoka Kenya ukaenda pale ukasahau mlikotoka. Ni sawa sawa. Usije ukatoka hapa ukaenda pale ukafikiria kwamba maisha yamebadilika. Tafadhali mwanangu, unakumbuka mahali mlipokuwa, unakumbuka jinsi babako ameyapitia, unakuona jinsi ndugu yako pahali alipo. Isingekuwa ni uwepo wa Mwenyezi Mungu kuwa yeye pale, maisha yenu yangekuwa yamesabaratika, kila kitu kingekuwa kimesabaratika. Hivyo tafadhali nitakuelekeza kama mwanangu, wakati utapokuwa unasafiri kutoka hapa kwenda upande wa Tafadhali nakuomba na nakusihi sana, consider whatever took you there, understand whatever you took you there, na ukuwe unaelewa ni nini haswa zaidi kilichokupeleka pale, and at the end of the day you shall have a story to say, hakika Mwenyezi Mungu ametenda, hakika hiki kimefanyika, na usije ukasahau haswa babako, kwa sababu zaidi ya yote unaona mambo ambayo aibu aliyowekezwa na nyinyi watoto. Unaona hata hawa ndugu zako bado hawana ile kujikimu, hawajajifiki, hawana mbele wala nyuma, unanielewa? Na wakati mtashikana pamoja na yule ndugu yako ambaye ako ule upande, nina hakika mtainuana na nina hakika kila kitu itakuwa sawa sawa, ni sawa sawa.
Rahisi.
Tafadhali naomba usikie hayo na uyatilie maanani zaidi na zaidi. Kama utakuwa na swali lingine kuhusiana na your traveling, tafadhali my phone is always on. Utaweza kunipigia simu uweze kuniuliza wakati utapokuwa unaenda printing ama stamping ya your passport. Tafadhali just let me know you are going for stamping. The minute itakuwa stamped, please let me know that umepata na everything it will be of success, and I'm very 100 sure that kila kitu na itakuwa sawa, na in case of anything which I don't see, you will notify me. Uko na swali lolote kuhusiana na your traveling needs?
Kwa upande wangu nimeshukuru sana daktari.
Yes.
Kwa hivyo nataka umshike mkono.
Ndio.
Usimwache nyuma, umshike mkono.
Ni kweli.
Kila mahali sasa uzunguke na yeye.
Ni kweli. Thank you.
Abarikiwe apate nini?
Ndio.
Sawa.
Yes.
Na ukibarikiwa ukienda ng'ambo, mtoto wangu, usisahau daktari.
Yes.
Ni mzazi wako, ndio Mungu wako wa pili. Amesimama na wewe. Usimsahau, ukipata kule yasi mfanye nini? Mfunjeko mrushie.
Nasikia unasikia hayo kutoka kwa baba mzazi, sio mimi niliyoongea. Ni kwamba mzazi anataka utie maanani tuiliyoongea hapa, isije ukaenda kule ukapata uko na pesa, ukajipata yale maisha uliokuwa unajua. Hakika haya ni mambo yanapatikana. Acha nikwambie Emily hivi, kwa sababu na kuadvise nikiwa mama mzazi katika hii scenario ya kwamba mtu anatoka hapa akiwa mtu mzuri vizuri, lakini pesa huwa ina change mtu. Pesa hata inaweza kufanya usahau babako mzazi.
Na sawa zazi.
Pesa inaweza kufanya usahau chochote ambacho unachokifanya. Unanipata? Hivyo haya yote si eti ya kwamba tunayaachia hapa, la hasha, tutasonga nayo, tutasonga nayo mpaka mwisho.
Kabisa. Mbele, kabisa, Mpaka mwisho.
Unanipata?
Tusaidie kabisa, daktari.
Hivyo basi kwa kila jambo nina hakika ya kwamba Mwenyezi Mungu atatusaidia and will progress and will make it.
Kabisa.
Whatever I request you ni kwamba just stick and yote, ukiwa na changamoto fulani tafadhali just call me. Ni sawa sawa. I will care you as my daughter, I will care you kama mzazi ya kwamba huyu mtoto naona sio furaha yangu kuona ukihangaika, sio furaha yangu kuona baba mzazi akiwa jinsi alivyo, lakini itakuwa furaha yangu wakati nimeona mmejiweza, mmejiinua, mmejiweka katika nafasi ingine ama mmeji position into another level. Hiyo ndio itakuwa furaha yangu, na nina hakika ya kwamba Mwenyezi Mungu atatusaidia kwa kila jambo. Nina hakika ya kwamba Mwenyezi Mungu atatusaidia kwa kila jambo. Huyu ni nani?
Huyu ni ule ndugu yangu nilikuwa nakwambia, mwenye nilikuwa nakwambia kwa akili ya kwanza.